Lakini kilichonisikitisha sana kuliko yote kwenye mazishi ya baba yangu, eti viongozi wa Tarime wa Chama cha Mapinduzi wanasikia siku nazika ndio wanaita kamati ya siasa. Mambo ya hovyo na ya ajabu kabisa. Eti wanaitana, alafu wanasema sisi hatuwezi kwenda kuzika, tukiulizwa tuseme tulikuwa na kamati ya siasa. Na wanaongozwa na mbunge mmoja tu ambaye yeye nilikuwa sitaki kumjibu, ila saa kuanzia sasa nitapambana naye mpaka mwisho, huyo mbunge huyo, na nitakuwa namsema na nijibu, namsema na nijibu. Sasa nimeamua, nilikuwa sitaki kumjibu na nilikuwa sitaki kumjibu kwa maneno anayosema kwangu, kwa sababu ya babangu alikuwa anaumwa. Sasa nimemzika babangu, nimemtunza. Sasa ndiye atajua mimi ni mwanasiasa, na yeye anajifanya mwanasiasa. Sasa ndio hivyo, na nakwambia leo hapa, akishinda uje niulize, akishinda ubunge Waitara uje uniulize, na shindi ubunge, akishinda uje uniulize, na nitapambana naye mpaka mwisho. Waitara akishinda ubunge uje uniambie. Ya kwanza, kwa sababu unasema haya, wakati kijana wangu, ngoja nikwambie hii, wakati kijana wangu anaoa alisema lugha chafu sana, alisema lugha chafu sana. Walimuunga kwenye group, alafu akaja pale Turwa, walimuita, anatoa shilingi 1000, 10,000 10,000, anahesabu kama mtoto mdogo. Unapokwenda kwenye harambee unatoa 1000 moja, unahesabu yani 10,000 10,000, na unatoa haifiki hata milioni, inakuwa 800,000. Anajionyesha mbele ya watu. Alipokuja Turwa akasema, mimi wakati huo kijana wangu hajaoa, anasema eti aliungwa kwenye group, eti kufanya harusi imenishinda, anaomba msaada kwake. Waitara ana nini naweza kuomba msaada kwake? Ana nini? Kama alichonacho ni pombe. Ana nini? Pombe ndiyo anashinda kwenye baa. Ana nini? Juzi hapa babangu amekufa, marafiki zangu wakaamua kuunda group. Akatoa maneno machafu sana kwenye mazishi. Nilikaa kimya. Akasema wanamuungaje? Kwani wanataka aende azike baba yangu? Anasema mambo machafu kwa sababu ya ulevi wake na pombe yake. Na Waitara hajui siasa. Na kilichofanya eti Waitara anachukia, anasema eti nilikwenda kumwambia rais. Anachukia, anasema eti mimi nilikwenda kumwambia rais eti amfute waziri, eti naibu waziri. Anasema ndiye anatangaza eti mimi nilikwenda kumwambia rais eti amfute naibu waziri. Mambo ya hovyo. Tuna mambo yake mengi na nina klipu nyingi sana kuhusu yeye. Anasema kwamba mimi mnaniwekaje kwenye group? Akaleft. Watu wakamshambulia sana. Lakini mimi nasema Waitara aache kupambana, mimi bado ni mdogo sana kwenye siasa juu yangu. Najua siri zake. Mwaka 2008 alichukuliwa hapa na Chadema hapa. Chadema walimchukua akapelekwa huko. Akaja hapa akarudi na helikopta hapa. Akasaliti chama, chama tukashindwa. Alimtukana Mzee Mseko hapa. Alimtukana Rais Kikwete hapa. Alikuwa anamtukana Rais Kikwete, enzi yake ni nani? Waitara ndiye alikuwa anamtukana Kikwete kuliko watu wote. Alafu leo Waitara anasema nini? Alikwenda huko. Akarudi na helikopta akapokelewa hapo Turu hapo, Nyamisangura hapo. Anasema nini? Wakati amechukuliwa hapa, uchaguzi ulikuwa uchaguzi mdogo. Wakati Chacha Russell amekufa. Uchaguzi ulikuwa kati ya Kangoe na Mwera. Akachukuliwa hapa, akapelekwa Arusha huko. Akapelekwa Dar es Salaam, akarudishwa na helikopta. Akatuangusha hapa CCM. Anataka kusema nini Waitara? Anajua nini kwenye Chama cha Mapinduzi? Wakati akiwa katibu wa vijana kule Tanga, alisaliti chama. Waitara anasema nini? Wananchi walimchangia hapa wa Chadema kwamba anakwenda kufuata rufaa eti aje amshinde Nyangwine. Alikwenda Mwanza akala pesa zote, hakurudi hapa. Wananchi wote wanamchukia hapa. Anataka kusema nini Waitara? Leo kila kinachonipata akishikia ananitukana. Anatukana Waitara nini? Akishakunywa pombe anasema tu maneno ya ovyo. Watu walio aje aulize watu waliokuja kumzika babako. Aulize ajisikie. Watu walikuja. Hata uzuri kamati ya siasa ya Tarime ingekuja isingepata viti vya kukaa. Kwa sababu viti vilikuwa vimeisha. Wangesimama mpaka wangerudi. Eti wanaita kamati ya siasa, wanasema eti hatuwezi kwenda kumzika babake namba 3, tuite kamati ya siasa ya muda. Na Waitara ndiye anaongoza hiyo. Naomba mwenyekiti wa wilaya Tarime asiongoze na Waitara. Waitara ataharibu chama. Leo wanaita watu kila siku hapa kamati ya maadili. Mtu akiongea namba 3 wanamuita kamati ya maadili. Leo ama watu wako hapa, madiwani wangapi sasa hivi wameitwa, wamepewa onyo kali hapa. Hata bila sababu.
Naomba Makonda, naomba Makonda, naomba mzee mwenye makamu mwenyekiti Kinana waingie Tarime. Sio shwari hapa wanavyofikiria hivyo. Tarime kuna matatizo, na ikiendelea hivi Chama cha Mapinduzi tutapata shida, na anayeleta matatizo kwenye chama ni Waitara. Wasichukulie poa, wasichukulie poa. Waitara sahi kila diwani hapa anapewa. Na kutajia hao madiwani. Kuna diwani anaitwa Bugomba, ameonywa maonyo kali, hata hakuna sababu eti kwa sababu hapa hapana Waitara. Godi Kigoi diwani wameitwa, anaonywa kwamba eti kwa sababu hapatani Waitara. Wakina Sagara wanaitwa. Juzi wanakaa kwenye kamati yao ya siasa hapa, wanakaa wanasema eti hatutaki kiongozi yote aje kwangu. Wakauliza kiongozi mmoja alikuja kwetu, wewe mbona umechelewa kuja kwenye kamati ya siasa? Eti ya nilitumwa na mbunge mwenzangu nimpelekee namba 3 rambirambi, ndio maana nimechelewa. Pale kusema wewe umekuja kwenye kilio kumwani namba 3 una panchi panchi. Ndio kazi ya Waitara. Anaambia kamati ya siasa msiende. Mimi hata sipokuja kwangu sina shida naye. Sina shida na Waitara. Na hawezi kunisaidia chochote. Kwa sababu najua ni muongo, ni muongo wa ajabu. Sasa hii katibu wetu ameamua kuandika barua ya kujiuzulu. Kuacha kujiuzulu katibu mkuu Chongolo. Hey, eti Chongolo amefanya vizuri kuondoka. Na Waitara jui huyo Chongolo ndiye alikuwa anamsaidia. Anafanya sherehe Waitara. Zote ninazo hapa. Wanacheka na mpaka wanafurahi kwenye kamati ya siasa. Wanapongezana na kupigana makofi. Mambo ya upuuzi na ushenzi na upumbavu kabisa. Waitara ametuka baki kutukana viongozi. Leo nataka nipambane naye mpaka siku ya uchaguzi wake. Akinijibu nitamjibu. Niko tayari na ni bado mengine nimetunza nitamsema. Leo nasema hiyo fupi kwa sababu nilikuwa natoa shukrani. Naomba makao makuu ya Chama cha Mapinduzi wasione ni shwari. Ukiongea kiongozi anayekuja wanaambiwa namba 3 wanaharibu. Namba 3 wanaharibu. Namba 3 wanatuvuruga. Na uvurugaji hawana watu. Wangekuja kwenye kilio waone watu. Mimi nawavuruga nini? Nilishasema rais tutamwombea kura. Lakini Waitara hawezi kushinda. Tarime vijijini leo nimesema mimi namba 3. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 10 mwezi wa 12. Waitara akishinda mje niulize, hawezi kushinda. Nashangaa hata juzi tulipokuwa tunazika kule. Kuna watu walikuja pale wana Chama cha Mapinduzi wa Rorya. Sasa yetu wanaitwa kwenye kamati ya siasa. Yetu walikuja pale kwangu tulipokuwa tunamzika babangu, eti walicheka. Mtu kucheka una eti kwa nini walicheka? Alafu kwa wewe mwanachama, wewe ni mtu wa kiongozi aina gani? Unazuia mtu kucheka eti kwa sababu walicheka, eti wanaitwa kwenye kamati ya siasa. Eti tena unakuta kiongozi mkubwa wa chama wilaya anasisitiza eti au watu wafutwe kwenye chama. Nyie vipi? Mnakuwaje kwenye chama? Chama ipelekwe hivyo. Wakubwa kija uongo ndio mmeweka. Tengenezeni chama kwenye wilaya zenu. Mkija hapa wakubwa kija namba 3 anatusumbua. Ndio kazi mliofanya. Ochela anatusumbua. Namba 3 anatuvuruga. Mnajivuruga wenyewe. Sasa hii Tarime mmejivuruga wenyewe. Kila siku kuita watu. Eti mtu akiongea na mimi mnamuita kama jamaa. Kule Rorya nako hivi hivyo. Acheni. Uchaguzi unakuja mbele. Tengenezeni chama. Msidhani kwamba makao makuu atakuja kuwatengeneza chama. Mtengeneze nyewe wenyewe kwenye wilaya zenu ili chama ipate ushindi. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.